Positive attitude. Unajua leo hii kuna mambo mengi sana ya ajabu yanayoendelea kwenye ma TV, kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo leo hii usipokuwa makini, unaweza kujikuta kwamba hata wewe mwenyewe umekaa hapa nyumbani una comment vitu vya ovyo, sio kukomenti tu kwa kuandika, yani ile kukomenti kwa kusema kwamba umeona labda kitu kwenye TV cha ajabu. Na siku hizi kuna show nyingi, kuna fikiria, siku hizi kuna vipindi vya ajabu kabisa, yani kipindi cha ajabu kujadili mambo ya watu, mambo ya siri, mambo ya aibu. Kipindi cha TV kipo siku hizi na kinaonyeshwa muda ambao hata watoto hawajalala. Unaweza kujikuta ndio umekaa unaangalia nao, afu ukajikuta wewe ndio mzazi kabisa, ukacomment, yani ukasema, ukachangia nawe kitu cha ajabu kabisa. Kitendo cha kuchangia kitu cha ajabu kabisa, kumbuka these guys wako pale wanasikiliza, yanawaingia vizuri, wanaona kumbe ikiwa hivi ndio inafaa kusema hii, inafaa kuwa hivi, kumbe hii mambo ya hivi inafaa kuwa na mtazamo hivi. Unaanza kuwajengea mtazamo wa ovyo kabisa ambao eti wewe umesababishwa na TV useme mtazamo kama huo. Ukiwa na watoto kuwa makini sana, anza kuwa very positive. Kwa hiyo kuwa na positive attitude muda wote, mtazamo wako uwe chanya sana. Usicomment kama kitu kimeonekana, na kwanza ikibidi kisionekane mbele yako wewe na watoto, na kikionekana tafuta njia ya kukisemea very positive, ili wajue kwamba wale pale wanakosea, sio sahihi. Babangu na sisi tunatakiwa kuwa hivi, sisi tunatakiwa kuact namna hii. Ukifanya hivi watoto wako siku zote watakuwa wanajua nini cha kufanya. Hata wakienda shuleni wengine wakafanya, still wao watakuwa wameshajua namna gani ya kuliendea hilo. Kwa nini? Kwa sababu for children, sit across them at the dinner table. Sawa.